Wanafunzi wanaotaraji kuanza mtihani ya kuhitimu kidato cha nne nchini wameaswa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu katika mitihani ikiwemo matumizi ya simu kwenye chumba cha mtihani, kwani kufanya hivyo kunaweza kuisababishia serikali hasara pamoja na wao kufutiwa mitihani yao. Huyu hapa Rosi Chapewa kutoka huko Mbeya, yeye anatupasha zaidi.
Rai hii imetolewa na mkuu wa shule ya sekondari Southern Highland ya jijini Mbeya, Evarist Chamila, wakati wa mahafali ya 17 ya kidato cha nne katika shule hiyo, ambapo jumla wanafunzi 116 wanataraji kuhitimu kidato cha nne, ambapo amewataka wanafunzi kutambua kuwa vitendo vya udanganyifu vinaweza kuwaingiza kwenye mikono ya dola.
Jiepusheni na matendo yote yanayohusiana na udanganyifu, mfano matumizi mabaya ya simu za mkononi na mitandao mingine ya kijamii kabla na wakati mitihani ikiwa inaendelea, kwa lengo la kutafuta maswali au pepa feki. Tafadhali, tafadhali, msithubutu, msijaribu. Kwa kufanya hivyo, tutapelekea uvunjaji wa sheria za mitihani na hatimaye kuingizia serikali hasara kubwa.
Aidha, kamishna mwandamizi wa magereza Julius Mayenga, akiwa mgeni wa heshima kwenye mahafali haya, anawataka wazazi kuwasomesha watoto wao na kuondokana na dhana ya kwamba wakifeli watatumia vyeti vya ndugu zao. Wakati huo pia wanafunzi wakitakiwa kumtegemea Mungu zaidi.
Sasa swala ndio tunaposema kwamba hakuna shortcut, hakuna cha kusema kwamba mtoto wangu atakwenda kuchukua cha mtoto wa shangazi yake aingilie kazi. Hiyo kitu haipo saizi, unanielewa? Haipo. Kwa hiyo watoto ni lazima wasome tu, hakuna jinsi, apate cha kwake. Kwa hiyo jamani, tujitahidi, tujitahidi ili hawa wasije wakakumbwa na hilo swala, wasome kwa jasho lao, kwa bidii yao, ili wapate cha kwao. Wazazi muwe macho na hilo.
Lakini pia kwenye wiki moja iliyobaki nyie form 4 ndio muda wenu wa kutulia sana tena sana, ni kusoma tu kwa hii wiki moja. Chochote chaweza kutokea kwenye chumba cha mtihani. Acheni kupaniki, fikeni kwenye chumba cha mtihani, fanyeni mtihani vizuri, na pia mtangulizeni Mungu katika masomo yenu na katika mitihani yenu. Amen.
Novemba mosi mwaka huu, wanafunzi wa kidato cha nne kote nchini wanataraji kuanza mtihani wa taifa wa kuhitimu. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.